Umati unaoona mtazamaji, haikuwa harusi, lakini halikadhalika vile vile haukuwa msiba, haukuwa msafara wa kiongozi wa dini au serikali ambaye ndiye amefungasha msafara huu wenye magari yasiyopungua 10 niliyoyahesabu kwa haraka haraka, bali msafara huu ni msafara kwa ajili ya kumpokea hajati mmoja tu. Namna gani watu wanawatukuza wageni wa Allah tabaraka wa taala. Hapa tulipo ni katika kijiji cha Haneti mkoani Dodoma bila shaka, ambapo basi wote hawa ama magari yote haya unayoyaona yamekuja kumpokea ama kumleta nyumbani kwake Hajat Amina. Hajat Amina ndiye ambaye basi analetwa katika maeneo haya, bibi ambaye, mwanamama ambaye bila shaka mtazamaji tuliwahi kukuletea makala yake fupi bibi huyu ambaye basi yeye sababu ya kwenda Maka ilikuwa ni kuuza mahindi. Aliuza mahindi na mahindi yale yalikuwa sababu ya yeye kumpeleka Maka kupitia taasisi ama chini ya usimamizi mzuri kabisa wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra. Na hawa tunaoona miongoni mwao ni baadhi ya vijana wake pia vile vile ambao basi wamekunda tulitoka nao kutoka kule jijini Dar es Salaam mpaka kufikia hapa leo. Shamra shamra, bashasha, nderemo na vifijo zikiendelea na kina mama wakiendelea na kuimba kasida za hapa na pale kwa hali zile za furaha na faraja. Kwa hakika hili linatia moyo na linatia faraja katika nyoyo ya mama huyu, lakini hata kama ingelikuwa ni mimi au wewe, bila shaka lingezidi kutupa faraja.
Baada ya swala ya alasiri, ina maana tuliondoka katika nchi ya Saudi Arabia katika ardhi ya Madina, ilikuwa ni saa 11 na dakika 40 jana. Ina maana hatujafikisha masaa 24 sasa hii tuko hapa. Kwa hiyo ni jambo tukufu sana na ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kubwa kilichotutoa hapa nje, watu wote watapata dua. Ataanza mama yetu kuomba, kisha atakuja Ramadhani, kisha atakuja Ali, atakuja imamu wa Manyoni, mzee wetu mzee Mtengule, kisha atakuja baba yetu Sheikh Ali, kisha mtaturuhusu tuendelee na safari. Misafara ni mikubwa na njia yote hii bado inasubiri hawa wageni wa Mungu. Na cha kuwaomba muelewe, haji ni ngumu. Hawa watu hawajalala masiku karibu yote. Hawa watu wameungua na jua kali. Yani ile ardhi ina jua ambayo ukitoka nje unaweza ukasema kuna moto umekokwa mahali. Yani ikiwa kama hapa unatoka, kwa sababu ndani kwa wamefunga funga vile vitu vinaleta baridi, ukitoka hivi unasema ngoja kwanza nirudi nisikilizie kwanza, alafu niende, kutokana na lile jua lililokuwa kali. Inshallah tupate Fatiha moja tu, kisha tupate dua na mambo mengine yanaendelea. Wazee wa mji huu, Fatiha.
Al-Fatiha.
Bismillah. Haya. Bismillah. Haya, mama yetu ataanza kisha tutafata sisi inshallah.
Rahman Rahim, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar. Rabbana ati fi dunya hasanata fil akhirati hasanata qina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu, tumekutana hapa sisi waja wako ya Rabbi, Wenye madhambi tupunguzie madhambi yetu, tunyoshe mambo yetu, utujalie ya Rabbil Alamina katika sisi tuliokutana hapa, tujaliwe tukutane tena katika mji wa Maka. Ujalie wenye kujaliwa waende wakahiji ya Rabbi. Hija ni nguzo ya tano, na tulikuwa tukiitazama, mimi mwenyewe nilikuwa nikiitazama hija ni kama kitu cha wepesi wepesi, kumbe hija ni kitu kizito. Nimekwenda nimejionea ndugu zanguni, mambo yote yapo huko na mambo yote yanatakikana tuifuate dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ya Rabbil Alamin, makubwa na madogo. Awasamehe watoto wetu, awasamehe wajukuu zetu, atupanulie riziki zetu ili tuje tuende hija ya Rabbi. Wapo watu wanahitajika kwenda hija. Sisi mimi nilikuwa najiona ni mzee, lakini nimekuta wazee wenzangu ni wengi kupita kiwango changu mimi, lakini tusije tukakata tamaa. Hija ni nguzo mojawapo. Mwenyezi Mungu atakabalie tukutane tena mpaka siku ya Kiyama, tuje tukutane kama hivi tulivyokutana na upendo huu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Ya Rabbi, tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyoka. Ya Rabbi, tunakuomba utufungulie pale palipofungwa. Ya Rabbi, mwenye maradhi na kuomba muondolee maradhi yake. Ya Rabbi, tunakuomba tufungulie riziki. Ya Rabbi, tunaomba tupate kipato kikubwa tuweze kwenda hija. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie riziki zako kubwa na ndogo. Ya Rabbi, tunakuomba utuondolee matatizo ya nyumbani, matatizo ya watoto, tunakuomba utuondoshee. Ya Rabbi, tunakuomba ututengenezee nyumba zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbana ighfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wala al-batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Rabbi waruzuku hela watu hawa. Ya Rabbi waruzuku hela watu hawa. Ya Rabbi waruzuku hela watu hawa, na hela hizo ziwe na tija katika kuendeleza dini yako tukufu ya Uislamu. Waendeleze dini yako kama ulivyoendeleza kina Abu Bakar na Saidna Omar. Wajalie wafike katika nyumba yako tukufu, wakapate kufanya ibada ya hija. Wape kheri na baraka katika miji hiyo, wape mwito kama ulivyotuita sie, wajalie wafike kwa wepesi kama tulivyofika sie, inshallah, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waffaqana Allahu likamali mtabatihi warazakana kamala tamassuki bisunnatihi waja'alna mimma yuhyi ahkami shari'atihi watawaffana ala millatihi wahshurna ala dhumratihi wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahbabana wa jami'al muslimin. La ilaha illa Allahul harimul karim. Subhana rabbil arshil azim. Nas'aluka bimujibati rahmatika wa ghazaimati maghfiratika wassalamati min kulli ithmi wal ghanimati min kulli birri wal fawza bil janna wan najata minan nar. La tad'a lana illa ghadhan ghafarta wala hamma illa farajta wala hajata min hawaiji dunya wal akhirah hiya qadaytaha ya rabbal alamin. Wala marida illa shafaitahu wala marida illa shafaitahu wala marida illa shafaitahu wala daini illa qadaytahu wala daini illa qadaytahu wala daini illa qadaytahu wala maita illa rahimtahu wala maita illa rahimtahu wala maita illa rahimtahu wala musafiri illa raja'tahu wala musafiri illa raja'tahu ولا مسافر إلا رجعته. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Ya Rabbi, nakuomba tukubali dua yetu, tia rehema na baraka katika mkusanyiko huu. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio unajua neema ambazo uliwajalia waja wako, ubahiri umezidi, wafungulie kila la kheri ya Rabbil Alamin. Ili kipato wanachokipata wakitumie vizuri kabla ya kufumba macho ambayo ni mauti, ambayo unaweza kuja kujuta na majuto hayataweza kusaidia kitu. Hii ni nafasi ambayo tumepewa. Wewe mwenye pesa, ng'ombe, mbuzi, basi jitahidi kabla umauti hauja kufika uweze kufika nyumba al-haram ya Rabbil Alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ta'ala ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin nabiyil wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu muttaqin. Wassalatu wassalamu talazmain. Allahumma anna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma atina imanana kamila. Allahumma atina imanana kamila. Allahumma atina imanana kamila wa amanan daima wa rizqan wasi'a wa rizqan wasi'a wa amal maqbula. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman tawalaita wa barik lana fima atait. Mwenyezi Mungu, tunatia dhati sisi mahujaji na sote tuliofika hapa na waliokuwa hapa ili ni wajumbe kumujuhua hapa tupate mahujaji zaidi ya watano sisi tuliofika, na tumwombee mkurugenzi wetu Sheikh Njuki. Mwenyezi Mungu katika nafasi ambaye nzuri katika ni ya Njuki. Hatusifi kwa sababu yuko hapa, tumejionea anatiba, anaangalia watu wake. Mwenyezi Mungu amrudishie umri na sisi tupe afya. Wangapi wako tayari mwakani? Allahumma barik inshallah. Allah sallallahu ala sayyidina Muhammad.
اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين فرج وفرج المسلمين وجلنا حج حج مبرورا وذنبنا ذنبا مغفورا وسعينا سعيا مشكورا ودعاء دعاء مقبولا. اللهم طهرنا بمكة واحفظنا بمنى وارزقنا بجمرات وتقبل لنا بعرفات واستر عيوبنا بحقوق الحرمين الشريفين بأرضين المباركة أرض المدينة وأرض المكة. اللهم اقبل دعانا بفتح مكة وطهرنا بحق سيدنا Muhammad sallallahu alaihi wasallam bifadli. Subhana rabbi. Hapa jamani, mzee ameomba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama zangu na baba zangu, tutaacha kusema maneno haya, hayatukumbukwa tena katika zama zinazokuja. Kabla mjapeana mikono, naomba mnisikilize neno moja ili tuweze kuondoka katika ile eneo. Hapa tulipo, Alhaji Lut na Alhaji Ismaili na wengineo wamezaliwa Baura, lakini mzee wao alihamia katika mji huu. Alhaji Ismaili, Alhaji Isa, tafadhali. Ili eneo ni eneo ambalo baba yao na Alhaji Lut aliweza kuhamia hapa. Mzee huyu alikuwa na wake wawili. Mama yao na hawa mabwana walizaliwa 9. Njoo hapa mbele yangu hapa. Hawa walizaliwa 9 na mmoja amefariki ambaye ni Bi Halima. Allahumma ighfir laha warhamha waskana fil janna. Wamebakia wako 8, lakini mama yao mdogo alizaa watoto 8, jumla wakawa 10 na ngapi? 17. Na wakati tunapita katika ile eneo, Alhaji Lut akasema msiache kupita nyumbani kwa mzee wangu. Mzee wangu alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfugaji, lakini pia ana mji kuanzia kule amejenga huyu mzee, lakini hakuacha kujenga sehemu ya kusalia. Amejenga msikiti katika ile eneo. Sasa leo bwana, sisi hatuna cha kuacha hapa katika hii ardhi. Tunajua umeandaa mbuzi kwa ajili ya kutoa sadaka ya mahujaji waende wakapate kama kitoweo, lakini umeandaa juisi na wataanza kuchukua kwanza kina mama.
Na watoto watachukua na mahujaji. Baadaye kina baba tutamalizia. Lakini tutoe shukurani kwa Alhaji Lutu na kwako. Tumeacha hapa athari ambayo ni kubwa kutoka kwa manasiki alhaji wal umra. Wamefanya kazi kubwa na ni mahujaji wachache waliopelekwa katika miji yao na waliopita katika mahala katika njia kwenda kuwaombea watu dua. Ni jambo la kwanza tunalishuhudia manasiki alhaji wal umra. Ndugu yetu Sheikh Rashid Njuki anaweza kuambatana na msafara huu, lakini pia wanakutana na zawadi kama aliyopewa Nabii Muhammad na Ibn Maabadi wakati alipokwenda mahala akakuta mahala wana kiu na wana njaa katika kile kijiji, akachukua mbuzi na akamkamua. Leo sisi wana mahujaji tuliambatana nao wanapata mbuzi kutoka kwenye zizi la baba yake na Alhaji Lut. Lakini tusiache eneo hili, msikiti si mnauona uwe wanatoa mbuzi, si wangemuuza wangepiga lipwe. Tusiache, la khaira fi kathiri min ajwahum illa man amara bisadaqa, illa man amara. Tuache fedha hapa kwa ajili ya lipu ndani ya siku 40. Huu msikiti upigwe lipu, tupite tena katika ile eneo na manasiki alhaji wal umra tuweze kuona pale pazuri. Sheikh Ramadhani, Allah takbir. Na mimi nilianza lazima na mimi nitoe jamani Sasa kila mmoja atakayepita hapa wakati anachukua juisi basi asiache kuacha bwana hizi fedha kwa ajili ya lipu. Msivunje huu, muujenge huu kwanza tuleushuhudia, na kisha baadaye mtajenga madrasa, mtajenga kitu kingine kikubwa. Hii ni manasiki alhaji wal umra, imeambatana na watu. Tunaacha athari moja hapo kupiga lipu msikiti huu ukae sawa sawa. Swalu ala nabi. Utaratibu unaofuata sasa ni kina mama upande ule mwingine, zitakuja juisi hapo, mtachukua juisi moja moja kuelekea kwenye magari, kuelekea Haneti. Lakini kabla hatujaondoka katika ile eneo, nirudishe kwa manasiki alhaji wal umra, director aseme maneno machache tena tuweza kuondoka katika ile eneo.
Yule mbuzi mlete
Yule mbuzi tunamwomba aje hapa. Kina mama watakabidhi kwa kina mama kwa Hajat pale. Hajat atakuja kumkabidhi hapa Alhaji director Sheikh Njuki ili aweze kuikabidhi. Mbuzi kama mnavyomuona, tumeelezewa habari ya Hajar al-Aswad, asili yake lilikuwa jeupe, na hapa leo mbuzi tumepewa ni mweupe, hana hata doa. Swalu ala nabi. Huyu ni mbuzi ambao wamepewa manasiki alhaji kwa kazi nzuri, pamoja na mahujaji waende wakamchinje wapate kitoweo cha supu. Haya ni mambo makubwa tunayapata kutoka katika kijiji cha Baura, lakini leo tuko Chenene hapa ambako mzee alihamia katika ile eneo. Tunasema asanteni sana, jazakumullahu khair.
Inshallah kadhalika inshallah.
Shukran.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na hii ni baraka ya manasiki kwa mara ya kwanza inapata furaha kubwa, na katika hii ni sehemu adhimu kabisa katika kijiji cha Chenene, na nimekutana na vipenzi vyetu, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamejalia kutupa sadaka ya mbuzi, na hii ni ishara na upendo ulioje mkubwa kabisa tumepewa kitu hichi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awajalie mvua maeneo haya, awajalie mifugo ikue, awaruzuku kila riziki, na pia Mwenyezi Mungu awafungulie mashariki na magharibi. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.